Tumepita hapo nyuma tukaona kwamba aya ya kwanza ameweka wa idha qultum fa'dilu. Sawa eh? Tumeona hiyo. Mukizungumza fanyeni uadilifu kwenye mazungumzo yenu. Walau kana dha qurba, hata kama huyo unayezungumza naye au huyo unayemzungumzia ni mtu wako wa karibu. Sawa eh? Ikiwa amefanya kosa, basi useme kwamba amefanya kosa, pamoja na kwamba ni ndugu yako. Na ikiwa hajafanya kosa, useme kwamba huyu hajafanya kosa, hata kama ni mgomvi wako. Sawa? Ndicho tunachokisoma, na huo ndio Uislamu unavyotufunza. Sawa? Yaani wakati tu ukianza kusema, basi fikiria kwanza hichi kitu, uadilifu. Sawa? Na atakamsema huyu mtu, kwanza fikiria hichi kitu. Sawa eh? Na ili umseme vizuri, basi iwe unajua mema yake na mabaya yake, kisha umseme yote. Kafanya vizuri hapa, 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 hapa kafanya vibaya, alitakiwa afanye kadha kadha kadha. Tunaelewana? Sasa ukiona mema yake yote huyajui, mabaya yake yote huyajui, labda unajua baya moja, au sio? Huyu haijafaa wewe kumsema, haijafaa bado, kwa sababu uadilifu hautakuwepo. Kisema sema kwa uadilifu. Tunaelewana eh? Tungefanya hili, jamii yetu ingekuwa sawa sawa. Ila katika jambo ambalo pia nalo limepotea na hili, kisha kuwa mtu wampenda utampamba hata kama kafanya kosa. Kisha kuwa mtu umemchukia, pengine alikukera siku moja, utamvuruga. Sawa, hata kama hajafanya kosa. Ikisha kuwa mtu sio shekhe wako, utamkataa hata kama amefanya vizuri. Na ikiwa mtu si shekhe wako, ni shekhe wako, utamkubali hata kama akafanya vibaya. Huu si uadilifu. Alhaqu yu'tabaru haqq, haki inazingatiwa kuwa ni haki. Walhaqu ahaqu an yuttaba, na haki lazima ifatwe. Hata akisema nani, haki madhali itakuwa ni haki, uifate, na kama si haki uiache. Sawa. Hiyo ni aya ya kwanza. Aya ya pili anasema wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adl, ukitoa hukumu kati ya watu toa kwa uadilifu. Sawa eh? Na hapa itaanza nyumbani kwako, kwa wake zako, watoto wako, majirani zako, maamuma zako, raia zako, toa hukumu kwa uadilifu. Anostahiki kutiwa adhabu atiwe adhabu, hata kama ni mtoto wa mheshimiwa. Asostahiki kutiwa adabu asitiwe adabu, hata kama ni hahehohe. Huo ndio uadilifu. Sawa eh? Aya nyingine ndio tunaondokea leo hii, akasema fa in faat fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu. Sawa. Aya hii ameweka kipande, huko nyuma imetoka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mkiwakuta waumini wanapigana wasuluhisheni. Sawa eh? Waiteni muwaeke chini muwasuluhishe.
Mwape mawaidha, muwafahamishe Waislamu nyie, waumini hawapigani. Lakini inaweza tokea mmoja akawa yeye hataki suluhu, ataka kuendeleza fujo. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, mmoja akitaka kuendelesha fujo dhidi ya mwenziwe, faqatilu allati tabghi, huyu mwenye fujo shirikiananeni nyinyi mumpige yeye. Sawa, apigwe anyoshwe, hata tafia ila amrillah, mpaka arudi katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Fa in faat, ndo tunaondokea. Ikiwa sasa ameamua kurudi, kweli nilikosea, au sio? Basi akikubali, fa aslihu bainahuma bil adli, ekeni suluhu kati ya wawili hawa au kati ya makundi mawili haya kwa uadilifu. Sio kwamba we ulituua, unaelewana? We ulinipiga, we ulitufanya hivi, si tushakubaliana tukae pamoja? Fanyeni uadilifu. Tunaelewana? Ikiwa bado waendelea kumsema kwa kosa alilolifanya, basi usishirikiane naye, lakini twasuluhisha, tukakaa pamoja, twasuluhishana kwa uadilifu. Yaliyopita yamepita, kila mmoja alete toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa alichokifanya. Suluhishaneni kwa uadilifu. Wewe kushasahau kama uliniibia, ndo tumerudi. Tunaelewana? Kushasahau kama ulinifanya kadha, ulinifanya kadha, mwanangu ulinifanya kadha, yale yamepita, ndo tumefanyaje? Fa in faat. Sawa. Ama kama amekudhulumu, kakuibia, akakufanya hili na hili na hili, kisha anaendeleza mapambano na wewe, hapa unatakiwa na wewe uendeleze mapambano na yeye. Lakini kweli kakufanyia makosa, alafu karudi kwamba bwana, nimekufanyia makosa, lakini hebu tukae tujadiliane, tuzungumze ya mambo yafanye nini, yaishe. Na ukihisi kwamba labda mimi na wewe tutafikia mwafaka, hebu tuite watu wengine waje watusaidie, watusimamie. Basi mkiitwa, mkienda pale, fanyeni uadilifu. Mimi bwana, kwa ulionifanyia siwezi kukukubali mpaka unipe fidia. Wataka shilingi ngapi fidia kwa nilichokufanyia? Tanipa milioni 20 hizi. Naelewana sana. Haya yote tuyafanye ili tuweze kuendelea na maisha. Wasema Waswahili, hata vikombe vikikaa kwenye sinia basi vinafanyaje? Vitagongana tu. Sasa tena wewe hupatani tena na jirani yako kwa sababu siku moja alimwaga maji ana shombo, au sio? Ndio mambo ya kishenzi bwana. Tena ndo husemani naye tena, hata kikusalimia uitikii, au pengine ni ndugu yako. Maisha gani haya? Jamii gani hiyo? Sio jamii ya sawa sawa. Leo najitahidi kuwa mpole, manake kwa nguvu zote najitahidi kuwa mpole, lakini ikishindwa hapo katikati mtanisamehe. Ila namuomba Allah anijalie niwe mpole mpaka darasa iishe, manake na uzee ushakuja tena tayari. Tunaelewana ndugu zangu eh? Hivi ndio Uislamu. Sisi leo tunaishi kwa mazoea zaidi, sio dini. Na jamii yatakiwa inyoshwe, ielekezwe, iweze kupata kitu cha kutumia katika maisha yao.
Tupo wakati wa masahaba, kisa maarufu twakijua, ilitokea fitna kubwa, wakapigana masahaba kwa kuuliwa Uthman bin Affan. Watu wakamshutumu Ali kwamba kwa nini Ali amekuwa mzito wa kulipiza kisasi. Wakamshutumu, wakamuona si mtu mzuri, na Ali ndo khalifa na ana dola. Mama Aisha, Muawiya, jamani, hawa watu wakubwa. Mama Aisha ni godoro la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama yule, ukimtukana mama yako hutambakisha mtu mwingine. Muawiya ni katibul wahi. Tunaelewana? Allah habahatishi katika kuchagua. Lakini Muawiya alishirikiana na mama Aisha wakampiga Ali bin Abi Talib vita, na watu wakauliwa wengi. Mama Aisha anajiona niko kwenye jihadi na mpiga Ali, anatoka katika utaratibu wa sawa sawa. Na Ali anampiga mama Aisha akijiona kwamba niko kwenye haki nampiga huyu, niko kwenye jihadi, ametoka kwenye utaratibu wa sawa sawa. Watu wakauliwa, masahaba wengi wakafa, mpaka alipokuja kuuliwa bwana mmoja alikuwa anaitwa Abdullah, kama sikosei, sijui alikuwa ni Abdullah gani yule. Huyu alitabiriwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba itakuja kutokea fitna, watu watapigana na fulani atauliwa na kundi ambalo limetoka katika utaratibu wa sawasawa. Akauliwa huyu. Alipouliwa huyu, watu wakaja juu sasa, kashauliwa fulani. Hii ndio fitna aliitabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kundi gani limemuua huyu? Likatokea kundi la Mama Aisha na Muawiya ndo limemuua huyu. Huyu Abdullah alikuwa kwenye kundi la Ali bin Abi Talib. Walipoliona hilo, Mama Aisha akaacha vita, Muawiya akaacha vita, wakaweka silaha chini, wakaitana, wakakaa pamoja, wakaendelea na maisha, wakasameheana. Tunaelewana? Sitoi tiketi uende ukafanye fujo kwa majirani zako, ukafanye hivi kwa kutegemea kwamba baadaye tutaitana tukae chini. La, haya yanaweza kutokea katika maisha, maana ndo tupo. Tunaelewana? Na wakati vita ilikuwa inaendelea, angalia watu walivyokuwa waadilifu. Wakati vita inaendelea, kama utakwenda kwa Ali kumuulizia kuhusu Mama Aisha, hamtukani Mama Aisha, anamsifu wakati wana ugomvi, tena ugomvi mkubwa, wanapigana panga na wanauana. Kama utakwenda kwa Mama Aisha kumtaja Ali, Mama Aisha amsifu Ali, wana ugomvi hawa. Si mnanielewa? Sisi kama tutagombana kidogo kwa chupa tu hii chupa, basi mimi nikija nikiulizwa kuhusu wewe nasema huna lolote, hana analojua, hana lolote, hata si Muislamu. Na wewe ukiulizwa unasema wapi tumejifunza? Unanielewa? Najitahidi. Huyu ndo tunaelewana ndugu zangu? Jamani, hivi ndivyo Allah atufundisha. Tunaelewana eh? Maisha yataendelea kuwa hivi, hatutakuwa sawa sisi, hatutafanana sisi. Hebu wewe ushangai mwanadamu, mke uliyemuoa kwa mahari kubwa, mapenzi makubwa, si ndio eh?
Mabebi sweet, sijui mahani sweet, sijui manani sweet, eh? Lakini baada ya miezi miwili tu tayari mnaanza kufanya nini? Miezi na wengine siku mbili, yale mahani sweet yamekwenda wapi? Hivi ndivyo tulivyo. Allah anathibitisha uungu wake kwamba ana elimu, ni mkubwa, mshanifahamu, na kutuonyesha kwamba sisi ni nani? Madhaifu mno. Tunafahamiana? Yote haya yanatokea. Aya nyingine anasema haijamaliza hiyo eh? Fa aslihu bainahuma, wasuluhisheni kati ya makundi mawili hayo, bil adli, kwa uadilifu, wa aqsitu, amri sasa hiyo sawa, jitahidini kuwa waadilifu katika kila unachokifanya, kuwa mwadilifu, usichupe mpaka, ni hatari. Wal adli fil kaili wal mizan wal wazni, na pametajwa uadilifu katika vipimo vya kaili na mizani. Mizani tunazijua eh? Kaili wanasema ni vipimo vile vya kilomita, sijui mita nini, sawa, vile ndio vinaitwa kaili. Lakini pia kaili inaingia kwenye vipimo vya pishi pishi pishi, vibaba pia vinaitwa kaili. Nategemea Waarabu wenyewe wanazungumza zungumzaje. Vipimo vyote hivi mnatakiwa kufanya nini? Kuvitimiza, msipunguze vipimo. Timizeni bil qisti, kwa uadilifu. Hii aya ni hasu ukitazama lakini ndani yake kuna amu. Pametajwa vipimo. Jamani, vipimo lakini viko vingi, vipimo vipo vingi, sawa eh? Vipimo viko vingi, kamilisheni vipimo. Hapa tutaingia mpaka wale ambao tumeajiriwa, sawa. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnas yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Sawa, wao wakipimiwa wanataka wakamilishiwe, haijatimia hiyo, sawa. Wailul lilmutaffifina, anakutolea aya, ila akikupimia yeye anafanyaje? Anapunguza.